Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Theresa May kuwania waziri mkuu wa nchi hiyo. May aliyepiga kampeni Uingereza kubakia kwenye Umoja wa Ulaya atapambana na waziri wa sheria Michael Gove. Meya wa zamani wa London Boris Johnson amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Polisi nchini Uturuki inawasaka washambuliaji katika uwanja wa ndege wa Ataturk. Wanadaiwa kutoka Uzbekistan, Kirgizistan na Urusi. Msako mkali umefanywa dhidi ya watu wanaohusishwa na kundi la dola la Kiislamu. Watu kadhaa wanashikiliwa na polisi. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel atofautiana na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker kuhusu mkataba wa biashara huria kati ya umoja huo na Canada. Juncker amesema mkataba huo ungeweza kupitishwa bila idhini ya mabunge ya nchi za Umoja wa Ulaya. Merkel amesema lazima bunge la Ujerumani lijulishwe kuhusu mkataba huo. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Liberia kimekabidhi majukumu ya ulinzi kwa jeshi la nchi hiyo katika sherehe zilizohudhuriwa na Rais wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf. Kikosi hicho kilipelekwa Liberia mwaka 2003 baada ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na katika michuano ya Euro mwaka 2016, Ureno yatinga nusu fainali baada ya kuifunga Poland kwa mikwaju ya penalti. Ubelgiji leo itacheza na Wales bila beki wake Jan Vertonghen. Kocha wa Wales Chris Coleman ajigamba timu yake itashinda.